Ramani. Hiyo ni ramani ya nyumba yako sasa, ya fomu ya mkandarasi wako. Hiyo sio ya TANESCO. Yule anayekuja kufanyia mawaya kwenye nyumba yako lazima na mchoro. Ule mchoro uidhinishwe na TANESCO. Sasa 30,000 wanaweka wao gharama za kufanya nini? Wiring. Unapojaza fomu, anakuomba picha yako, anakuchorea ramani, ndio unapeleka TANESCO. Lakini sisi TANESCO tunayojua ni ngapi? 27,000. Lakini hilo ingiziwa umeme, si lazima ufanye mchoro. Hiyo ndio 30,000 huko sasa. Umeelewa hilo? Halafu gharama ya waya kwa mfano, nyumba kama hiyo itakula umeme waya mkubwa kuliko kajumba kama hako kama majani. Na ndio maana tunasema kuna chombo kinaitwa UMETA. UMETA utakapofika hapa, mfano nao, hebu leta UMETA. Kama wewe nyumba yako ni ndogo, ina vyumba vitatu hadi vinne, kwa nini uhangaike na mawaya? Weka haka. Haka kana nyaya zake hapa hazipo tu. Haka ukikaweka kana kuwashia umeme chumba chako cha kwanza mpaka vinne kwenye nyumba yako iliyoungana pamoja bila gharama ya wiring. Hata makofi hamna. Mheshimiwa Rais anaondolea gharama ya wiring. Kama wewe una ligorofa, haka katoshi sasa. Lakini hapo mweza wenye magorofa ni wangapi? Mimi niwashauri mtumie haka kachombo. Watakapo wanaandikisha umeme unachagua kuchukua au kutochukua. Lakini unapewa bure kwa sasa hivi. Mpaka viko 250 vya bure. Vikisha 250 vinaanza kuuzwa kwa wachelewaji kwa 36,000 basi. Hakuna gharama nyingine. Kwa hiyo unaepuka gharama za wiring zote. Inakuwa ni 27,000 na haka basi. Na vitu vichache vichache vya kuungaunga tu. Kwa hiyo niwahamasishe mtumie vyombo hivi. Muheza oye. Nadhani swali lake limejijibu. 30,000 ya mamichoro huko mnajijua na wataalamu wenu.